Katikati ya ibada ikihitimisha maombi ya kuombea changamoto kwa jamii ya Wabaptisti ikiwemo swala la kutokuwa na mahusiano thabiti na wenzao waliojitenga.
Na kanisa wameyumba sana, na hasa wanapoona ya kwamba watu wanavamia na kufensi kiwanja ambacho kilikuwa tegemewa sana kwa shule zetu pamoja na jamii yote inayotuzunguka.
Tunanyang'anywa huu uwanja, ndio watoto wanachezea mpira, ni wa miaka nenda rudi. Tulikuwa bado mabinti mpaka sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, tumezeeka. Uwanja huu ni wa mpira, ndio pa kuabudia.
Ibada hii iliongozwa na kiongozi wa jamii ya Wabaptisti Tanzania, Mchungaji Mark Barnabas Ngusa, anaeleza juu ya malengo ya kanisa kutumia maombi kama njia itakayoweza kusaidia kurejesha amani ya kanisa hilo katika changamoto kama hizi.
Kwa hivyo athari ni kubwa sana kwenye makanisa yetu nchi nzima. Kuna makanisa mengi yamefungwa kwa sababu ya migogoro ya namna hii.
Aidha, kiongozi wa jamii ya Wabaptista amewaasa viongozi hao kudumisha amani wakati swala lao likiwa katika mamlaka kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa kisheria.
Chonde chonde, tuwe tu chanzo cha amani. Tuwe chanzo cha amani. Naombeni mnielewe, tuwe chanzo cha amani. Mpaka hapo hayo maandishi mekundu yameandikwa na mkono wa serikali.
Nataka kusema wachungaji, jambo la kwanza, kanisa ambalo Mungu amekupa kuchunga, hebu ondoa hofu yoyote.